Naitwa Milton Nestori Lutabana. Watu wengi wananifahamu, lakini sio vibaya kujitambulisha kwenye hadhara kwa mara nyingine. Ni rais wa Muungano wa Wapiga Kura Tanzania, taasisi ambayo ipo kisheria. Na vile vile nilikuwa mjumbe wa bodi ya usajili wa NGO chini ya Wizara ya Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto, ambapo nilikuwa kwenye bodi kwa muda mfupi tu, baadaye nikatoka, lakini nilitoka kwa mujibu wa taratibu na sheria. Hali kadhalika nilikuwa ni mjumbe wa baraza la asasi za kiraia Tanzania, kwa maana ya NACONGO, National, kwa maana ya NACONGO. Si utaratibu wangu na si kawaida yangu kujitokeza mbele ya waandishi wa habari mara kwa mara, isipokuwa kuna sababu, makusudi na dhamira ya kufanya hivyo. Kwa hivyo leo nimejitokeza tena kwa mara nyingine mbele ya vyombo vya habari na wakiwepo waandishi wa habari wengi. Kubwa zaidi ni kuzungumzia kuhusiana na swala la asasi za kiraia, sekta ambayo inashikiliwa na watu wengi sana, inayowapatia riziki yao, na ni sekta ambayo kwa kweli imetoa mchango mkubwa kwa nchi yetu. Na mimi kama mdau wa hii sekta siwezi nikabaki nyuma bila kuzungumza, hata kuacha kutoa neno hata siku moja pindi linapotokea jambo lolote. Hivi karibuni tumemsikiliza na tumeona na tumeshuhudia waziri mwenye dhamana katika sekta ya asasi za kiraia kwa maana ya NGOs akiingilia kati swala la baraza la asasi za kiraia kuhusiana na kusitisha shughuli za baraza na hatimaye uanzishwe au ufanywe mchakato wa kupatikana viongozi kwa maana wajumbe wa baraza Tanzania kupitia mikoa yao. Ni jambo zuri sana ambalo mimi nilikuwa mjumbe wa baraza tangu 2016 nilivyoteuliwa hatimaye kuwa mjumbe wa bodi chini ya wizara, na niliondoka kwa sababu baraza tuliendesha baraza pasipo kufuata taratibu. Mimi nikaona kwamba si vizuri kukiuka sheria na taratibu wakati ukiwa mtu mzima, mtu mzima kama mimi. Kwa hiyo nilijiondoa, nikaita waandishi wa habari, nikawaambia jamani, mimi naondoka kwa sababu hatufanyi vizuri, na kwa sababu hatufanyi vizuri ningependekeza kwamba baraza livunjwe na mchakato wa kupatikana viongozi au wajumbe wa baraza ufanywe. Kwa hiyo imechukua muda kidogo, lakini juzi juzi hapa nimesikia waziri akitamka wazi kwamba anaingilia kati kuhakikisha kwamba mchakato ule wa upatikanaji wa wajumbe wa baraza kupitia mikoa yao ili waunde baraza la kitaifa ufanyike. Kwa hiyo napongeza sana. Najua kuna watu ambao pengine wangetaka kung'ang'ania kwenye madaraka au kutaka kutengeneza figisu. Hilo sio jambo zuri. Kitu ambacho nimeona ni waase watu, ili kusudi tuweze kukuza hii sekta, ni lazima kabisa tuunge mkono jitihada zozote za serikali zinazofanywa kuhakikisha kwamba nchi yetu tunasukuma mbele. Hasa ukizingatia Sasa hivi rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amekuja na kuna kuwepo mabadiliko makubwa hasa katika hii sekta ya NGO. Kwa hiyo mimi siwezi nikabaki nyuma. Lazima nijitokeze mbele ya vyombo vya habari nizungumze juu ya kuunga jitihada ya waziri kuhusiana na swala la kuingilia kati hili baraza la asasi za kiraia kwa maana ya NGO Tanzania. Lakini vile vile jitihada hizi zimefanywa katika kipindi cha rais mama. Najua mama ana uchungu na watoto wake. Sisi kama wadau wa sekta binafsi na hususan asasi za kiraia lazima tumuunge mkono. Jitihada hizi na mafanikio haya yamepatikana katika kipindi cha mama, tumuunge mkono. Nimesikia tetesi ndogo ndogo mikoani kwamba mchakato wa wanaogombea ujumbe wa baraza kwenye mikoa akina mama wameshinda wengi. Ndio maana nikasema kwamba hizi jitihada hizi lazima ziungwe mkono. Sitaki kutaja majina, lakini mimi imenitia moyo sana. Wamebwagwa akina baba, sizungumzi kwamba ni vibaya kuwabwaga au vizuri, hapana. Lakini hii maana yake ni kwamba wanaziunga mkono jitihada za waziri mwenye dhamana, naye ni mwanamke, lakini pia wanaunga mkono jitihada za rais aliyeko madarakani. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe wadau mbalimbali wa asasi za kiraia tuunge mkono. Tusiingie tena mara huyu ameshinda, mara tena unaanza kutengeneza mazingira ya kukwamisha shughuli. Hapana, tuunge mkono. Baada ya kusema hayo, nizungumze kuhusiana na mambo machache sana. Baraza hili limekuwa na changamoto nyingi na matatizo mengi sana, mojawapo kutokamilisha majukumu ambayo tuliopewa. Hii ilikuwa ni moja ya sababu ambazo zilinipelekea mimi nijiengue kwenye baraza. Lakini vile vile ni kwamba baraza limedumu kwa muda mrefu, na hasa ukiangalia tangu uteuzi mpaka kufikia 2019 lilitakiwa kukoma. 2019 mwishoni, 2020 mpaka 2021. Kwa hiyo tulikuwa tunabebwa. Sasa wewe ukibebwa basi bebeka, sio tena kutengeneza maneno mambo ya figisu figisu, mara vimeseji mara nini, sio nzuri, inakwamisha maendeleo. Lakini kitu kingine ni kwamba sisi wenyewe katika baraza tulishindwa. Fika mahala hatujui wajibu wetu wa baraza, tunajikanyaga kanyaga kama watu ambao hatujui wajibu wetu wa baraza. Kulikuwa kuna mchakato wa kanuni ambao ulienda mpaka pelekwa mpaka bungeni. Chukua muda mrefu sana. Haya mambo ya kuvutana vutana. Sasa vitu kama hivi kwa watu wenye dhamira na wenye makusudi ya kuletea maendeleo taifa lazima waunge wawe mbele katika kuyazungumzia inapobidi. Jingine nimesikia kwamba waziri ameteua kamati ya uchunguzi na ufuatiliaji, lakini vile vile kamati ya uchaguzi. Ni jambo zuri sana, kitu ambacho huko nyuma haukufanyika. Mimi nipongeze na waziri asirudi nyuma. Sekta hii ikiimarishwa vizuri ina mchango mkubwa sana katika nchi yetu. Kwa nini? Ni kwa sababu zaidi ya mashirika 10,000 Tanzania yamesajiliwa na yanafanya kazi. Chukulia mfano shirika moja linapata zaidi ya milioni 10 au zaidi ya milioni 10. Maana yake ukizidisha mara mashirika 10,000 kuna matrilioni ya pesa ambayo yanazunguka ambayo inaweza kaletea maendeleo wananchi wote. Lakini pia pamoja na changamoto chache zilizojitokeza, lakini bado uchaguzi huu umekuwa ni bora na ambao haujawahi kutokea. Mimi nimekuwa kwenye sekta ya asasi za kiraia kwa muda mrefu zaidi. Nafikiri walioko mikoani wanaweza wakashuhudia hili.
Kwa hiyo kama lina mafanikio na kuna maendeleo, hatuna sababu ya kukaa kando na kuacha wengine wakinong'ona, isipokuwa tunatakiwa tuwatie moyo ambao wameanzisha mchakato, akiwemo waziri mwenyewe. Jingine ni kwamba ushiriki mkubwa wa wadau hususan vijana na wanawake katika wilaya 139 na mikoa 26 ya Tanzania bara umekuwa ni mkubwa sana. Ni jambo la kuheshimu, ni jambo la kushukuru. Kwa hiyo nikaona kwamba nisikae tu ndani nimekaa, halafu nikaona jitihada hizi zinazofanywa pasipo kuzitolea maelezo na wala pasipo kuongea. Kwa sababu mimi pia nilikuwa ni mjumbe wa baraza, lakini pia nilikuwa mjumbe wa bodi ya usajili na uratibu wa NGO chini ya wizara. Nikasema hapana, mimi mbona ni mdau tu muhimu, hebu ngoja nijitokeze mbele ya vyombo vya habari nizungumzie kidogo. Lakini mimi pia kwa sababu masuala ya uchaguzi haya, kama rais na mwenyekiti wa taasisi muhimu ya Muungano wa Wapiga Kura Tanzania, kwa maana Tanzania Voters Organization, siwezi nikakaa pembeni. Lazima nijitokeze, na nimekuwa nikijitokeza mara kwa mara kwa mambo muhimu. Sio kujitokeza tu nataka kuongea na watu. Mambo muhimu kama haya ndo mimi najitokeza, nazungumza, halafu then unaunga mkono na watu kama inabidi wanakuunge mkono kwa mustakabali wa maendeleo ya taifa letu. Ndugu zangu, baada ya hayo machache nawashukuru sana. Labda kama kuna kitu ambacho unafikiri kwamba huwezi ukaondoka nacho, unaweza ukaniuliza. Very good, very good question. Ndio nataka maswali kama hayo. Swali zuri hilo. Unataka unatafuta negative na positive. Ni safi. Swali zuri. Mimi nimejitokeza mbele ya vyombo vya habari nikasema hivi, jamani, mchakato wa baraza la asasi za kiraia unaendeshwa vibaya. Hatujafanya uchaguzi, tumekiuka kanuni, tumekiuka sheria. Mimi nikajiondoa. Kwa hiyo ilikuwa ni jukumu la watu wote wenye akili timamu, nao pia waniunge mkono mimi. Jukumu langu nimefanya, nikaondoka 2019 mwishoni.